Yeah, welcome back again to DNTV. So my people, big news in Kenyan politics because the opposition has finally agreed to back Kalonzo Musyoka for president in 2027. This is a huge deal, people, because Kalonzo has been in politics for a long time and sometimes in the background, may now he is the main candidate of the opposition party. Watu walikuwa wanasema Rigathi Gachagua is a tribal, but now wameweza kuchange ni Kalonzo. Acha tuone watasemaje. So my people, why could have Kalonzo won that chance? First thing, experience. Kalonzo has been vice president and also a minister and a party leader, and he knows how the government works. And the second one is the opposition unity. In the past, the opposition was divided, but now if everyone support Kalonzo, Gachagua support Kalonzo, Wamalwa support Kalonzo, wote wote hadi Matiang'i support Kalonzo, it could make a big difference because kwa sababu walikuwa wanasema opposition party are not united, hawajui kwenye opposition wanaelekea, inaweza shake William Samoei Ruto. The third thing is public support. Many Kenyans want calm and honest leadership. Kalonzo calm and diplomatic style could attract who tired of political drama. Wakisema Gachagua ako na political drama, Kalonzo hana political drama, ametulia tu. Kila wakati wakiattack Gachagua akisema oh ni tribal, Kalonzo ametulia tu. And my people, remember one thing, Kenya, remember one thing, politics is unpredictable and so nothing is certain. Unaweza sikia mara ni Kalonzo, usikie mara ni Matiang'i, usikie mara ni Gachagua. We don't know, but the other thing, kumbuka in 2027 Kenyan politics will be very interesting, kwa sababu sioni kama William Samoei Ruto ataitikia kushindwa because Kenyans ameanza kusema oh, opposition party wenye walikuwa wamdefeat ni Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga aliweza kukufa, eti so hao wengine hakuna mtu anaweza ati mfanya asiweze kuwin two term. Eti kumbuka wa Kenya IEBC walikuwa wanataka kusema wale ma MP wote ambao hawajafanya kazi vizuri first term wapewe another term, ikuwe ni full term, yani ikuwe 10 years for free without voting, wakuwa na the parliament. Watu wangu, tutaitikia kweli? Hebu kwanza tutazame hizi mavideo.
Riggy G, second Deputy President of the Republic of Kenya, akaongea juzi akasema, mkiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena, ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikamwambia you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamkunisikiliza. We have watched it. We have seen it all. All the tricks have been played against us. There are no more cards to play. Waluhya anasema ni mundu kumundu. Mundu kumundu. And as we do so, Governor Natembeya, shujaa kutoka upande wa Western Province, his party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, former minister wa defense, usalama wa nchi, wenye maarifa sawa sawa, because ya kuelekeza maarifa ya watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, Natembeya anakuwa targeted, anawindwa kama antelope, kama swara, ashikwe. Na hayo maneno niliongea Jumamosi, kumbuka governor, outside All Souls Church in Machakos.
Because you are fully informed. Nilijua nakuja kumshika usiku, wakaja siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there, because wananchi wa Kenya wamerefuka, they can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. So I wanted to make those 2 points, that you will not steal, that you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you politically under the constitution. Ile freedom tumepatiwa nayo, ile freedom ya ultimate freedom ni uhuru wa Bwana Yesu. Na tukiwa hapa duniani ni katiba yetu ambayo tumeipigania na ambayo iko na mamlaka ya kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani.